ولما سئل العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه، الرجل صلى الركعتين في العشر الأواخر من رمضان، وآخر صلى الركعتين من العشر الأول من ذي الحجة، أيهما أفضل؟ Mtu aliyesali rakaa mbili ndani ya kumi la mwisho la Ramadhan na mwingine akasali rakaa mbili ndani ya kumi la mwanzo la Dhul Hijja, ayyuhuma afdal? Ni yupi bora zaidi? Ni yupi atapata thawabu nyingi zaidi kumshinda mwenziwe? Faajaba rahimahullahu athani, akajibu rahimahullah, ni wa pili, alladhi salla fi al-ashr al-awwal min Dhil Hijja, hadhihi al-ayyam alladhi nahnu fiha, aliyesali rakaa mbili katika kumi la mwanzo la Dhul Hijja, huyu ni bora rakaa mbili zake mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko yule aliyesali rakaa mbili ndani ya Ramadhani kumi la mwisho. Thumma qala rahimahullah, wa hadha gharibun ala al-awam, na hili jambo ni geni mbele ya watu wasiojishughulisha na ilmu. Ukiyasema haya mbele ya watu wasiojishughulisha na ilmu ni jambo geni. Wao fahamu wao ni kwamba bora ya ibada haitazidiwa ubora wake itakayofanywa kumi la mwisho la Ramadhani. Wal amru bil aks, na jambo lipo kinyume. Bal al ibada allati tuadda min hadhihi al ayyam afdal inda Allah, ibada itakayotekelezwa ndani ya masiku haya ni bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Thumma qala rahimahullah, walakin laysa bigharib inda ahli alilm, lakini sio jambo geni mbele ya watu wa ilmu. Fa'ala ahli alilm an yubayinu dhalik, ni juu ya watu wenye ilmu kuwabainishia hilo watu. An yubayinu dhalika linnas, wabainishie watu. Fahamuni na muelewe, ibada utakayotenda ndani ya masiku haya 10 mbele ya Allah tabaraka wa taala ni bora kwa malipo, ni bora kwa fadhila, ni bora kwa ziada ya kuongezewa malipo kuliko ibada itakayofanywa nje ya masiku haya.